Watoto wa siku hizi bwana. Unajua mimi wewe naweza nikakuzaa huku napiga danadana.
Afu wewe demu, ungechelewa kidogo tu, mimi ningemuoa mama yako afu mimi nikawa baba yako.
Mi nasemaje? Nasema hivi, huyu Mansuri mimi raundi hii atanijua cha kwanza. Alafu hii serikali ya Mama Samia imetuchagua sisi yani viongozi vijana kwa sababu hao wanajifanya mabedui, sisi ni kuwashughulikia.
Ndio mjumbe.
Na kuhakikishia sasa huyu Mansuri raundi hii mimi namaliza tatizo lote, kwa sababu hawezi kutufanya kama watoto hapa mtaani. Kila siku yeye, kila siku yeye. Walai na hapa Mansuri raundi hii atanyooka. Hebu twende unipeleke.
Hey, we. Mimi nikienda kule nitafanya mauaji kwa sababu mimi bado hasira zangu zipo, hawezi kumlelesha baba yangu kiasi kile mimi.
Basi sawa. Lakini nakuhakikishia tena Mansuri raundi hii lazima anyooke.
Hilo ukienda usinitaje. Umeelewa?
Wala sikutaji.
Ehe, wewe mwambie tu hands up, nyanyua makwapa. Ukiona kwa hapa nimenyolewa, kazi yangu hiyo. Hana nywele hata moja. Haya bwana mjumbe.
Haya.
Lakini ukienda huko usinitaje mimi. Wewe nyanyua tu kwapa utaelewa kama ndo mimi.
Mansuri lazima nimnyoshe kwa sababu tayari ameshakuwa tishio hapa kijijini. Ameshakuwa tishio hapa mtaani. Kila siku Mansuri, kila Mansuri. Mansuri huyu ni nani huyu Mansuri? Mansuri wewe unaleta tabu hapa mtaani mpaka kila mtu anakaa roho juu, roho juu. Ha! Kwa kweli kuzaa si kupata. Unaweza ukazaa jiwe likakutesa mwenyewe.
Yeah, sababu tabia mbovu, mchizi kila siku anatia makovu. Kesha pelekwa polisi kwa kesi nyingi tena aziambiliki. Yeah, mchizi mala ni jambazi. Ukimwambia ye awazi.
Kama Mansuri.
Toka nje huku. Mansuri unamjua wewe? Mansuri uko wapi hapa? Chembamba. Lakini yaliyomo yamo.
Na bunduki, si unajua wengi wao mamluki, wakimwona popote wanapiga saluti. Kwa sababu ye ni hatari.
Mbona kama Mansuri unakuja kunichungulia lakini?
Hivi wewe nakuona leo siku ya tatu leo unalandalanda tu hapa nyumbani. Kwani unaondoka lini?
Mimi nimekuja nikae kama mwezi.
Mwezi? Wewe mnisikilize sawa? Baba yangu na mama yangu wakati wanajenga hichi kibanda wewe ulikuwepo? Au hao wanaojiita wazazi wako wewe, mimi namuita shangazi, mwingine namuita mjomba, walikuwepo wakati baba yangu na mama yangu wanajenga hichi kibanda? Sasa sikia, huo undugu huo umeisha kipindi wale pale wapo hai. Wale washaondoka, undugu nao umekufa. So mnajileta leta tu hapa. Bajeti sasa hivi mjini bajeti, so kwenu huko Kibaha. Alafu ukiangalia katika mazingira sasa hivi kipimo cha chakula nachoachiwa hapa nyumbani kimepungua kwa sababu yako ujue. Sisi tuko bajeti yetu watu wawili tu. Umeongezeka wewe kisebusebu, jini kivuruge, umekuwa mtu wa tatu. Sasa nisikilize nikwambie. Unasikia? Naondoka hapa. Nafanyaje? Naondoka. Nikirudi, si umetoka kuoga wewe? Basi pita moja kwa moja kajiandae, vaa viwalo vyako, hivyo viskanke skanke vyako vivae. Kwenu Kibaha. Si hatutaki ndugu hapa. Sawa? Sasa yesi binamu yangu kinyama chao. Nikukute sasa unakuwa mke wangu.
Ah, kama Mansuri.
Yeah, sababu tabia mbovu, mchizi kila siku anatia makovu. Kesha pelekwa polisi kwa kesi nyingi tena aziambiliki. Yeah, mchizi mala ni jambazi. Ukimwambia ye awazi. Mlege mkubwa nyingi sigara, anavuta bangi kutoka Salasala di Mbagala. Kwanza acheni masiala, ukikutana naye lazima ukimbie mwana utoke nduki. Mchizi boti.
Ibilis gang. Gang gang yo. Ibilis gang. Gang gang yo. Ibilis gang gang gang.
Mtoto jambo. We mtoto, mimi sina kusalimia wewe.
Kama ningekuwa na jambo ningekuambia.
Watoto wa siku hizi bwana. Unajua mimi wewe naweza nikakuzaa huku napiga danadana.
Afu wewe demu, ungechelewa kidogo tu, mimi ningemuoa mama yako afu mimi nikawa baba yako.
Rafiki, je, sababu tabia
Wewe, we mtoto wewe. Nitaokota fimbo hapo nitakupiga mimi wewe.
Jaribu.
We mtoto wewe.
Nitakuharibia.
Niepushe shari mimi.
Demu vipi huyu? Kisha niharibia mistari yangu. Ngoja hapo ninge tu kitani.
Yo, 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 45 namba yangu, 26 namba yangu, 32 namba yangu. Ni Njix. Ah. Sema unajua ya maisha yanaokimbiana nayo haya. Wenzangu wenye tabia kama zangu kule Kongo wote wamechinjwa, wamenyongwa hadharani. Ah, lakini Kongo hapa tupo Bongo. Kama tupo Bongo mani, kama tupo Bongo mani, kama tupo Bongo mani, kama tupo Bongo. Ah, jirani. Mambo vipi?
Safi jirani, kwema?
Safi. Vipi?
Kwema.
Samani mara moja bwana jirani.
Unajua mimi na kesho siku silali.
Kwanza jirani, wapi tena huko? Mbona hai hai tena?
Tembea tembea huku juu mnadani.
Au sio?
Eh.
Jirani, kwanza nikwambie kitu kimoja ujue. Mimi nipo tu pale mtaani na kuona. Unajua una kila sifa za kuwa na Mnyamwezi hapa.
Unajielewa kweli?
Najielewa, kwa nini sijielewi?
Wewe si unajua mimi na mume wangu.
Sasa kuna mwanaume bongo, watu wana vidumu. Mimi nataka niwe kama kidumu kwako, aniletwa tu cha kunitua anytime. Yani mimi nilikuwa na mingale yangu kichupa nini na kuja kukimaliza nini, afu ile safi beast. Mimi nitakuwa nazingatia mazingira fulani. Hem, nisikilize, mimi nigie siku moja tu. Yaani unanigia leo nafikiri mimi nitakuomba tena.
Kwa hiyo mimi ukiniangalia unanifananisha na wao ambao umeshazoea kuwachukua siku moja.
Au sio?
Ukijiangalia wewe juu hadi chini, wakuwa na mimi. Umejiangalia miguuni, hujavaa viatu. Kaptula imetoboka toboka na bado imechana.
Ah, unaleta dharau au sio? Unachukulia baridi eh? Tulia hapo hapo, tulia hivyo hivyo kama moja. Tulia kama maji hapo mtungini mjomba. Sawa? Haya, nisikilize, jirani yako nani? Unanijua mimi? Unanijua mimi? Yaani kama umekataa kama mimi na wewe sio wapenzi, mimi na wewe hatutakiwi kuwa wapenzi. Mimi sina ujirani na wewe.
Wakimwona popote wanapiga
Sasa sikia nikwambie. Umeniambia mimi mchafu. Hivi nilivyo nini sifai kuwa na mtoto mzuri kama wewe, mwenye nyash kama hiyo. Sasa nisikilize kwa makini. Na mambo hayo mawili kama kawaida yangu mtoto wa
alali usiku kucha mwana na saka salari.
Ili panga langu ili safi. Afu wewe sikupi mambo mawili, wewe moja tu. Ili ili ambalo unalitaka na ili ili ndo linakuwa. Panga langu safi umeniita mimi mchafu. Sasa ili panga wewe unaenda kulichambia. Unaenda kufanyaje? Unachambia panga leo. Sasa kabla ya yote, leta simu yako hiyo. Leta simu hiyo. Haya, vua kila kitu, vua saa hiyo. Vua hiyo cheni hapo, vua hivyo vidude vya kunaniliu, alafu unaenda kuchambia panga geto huko. Wewe unaona kama vile ile tunachekesha. Unaombwa penzi, unataka kuombwa nini? Sasa unaenda kuchambia panga. Changamka! Oya.
Mtoto wa Ibilisi, selenge zake kila kona, mtoto wa Ibilisi. Mtoto
Masha, naomba umwambie mdogo wako kitendo alichonifanyia cha kunichambisha panga na kunichukulia vitu vyangu vyote. Amechukua simu yangu, amechukua saa, amenipora kila kitu. Hapa nilipo sina chochote, na huo mguu nilikuwa naenda polisi. Nimeona nisiende kwanza polisi, nije kwanza huku kwako, nije nikwambie mimi na wewe ni kama ndugu, maana mimi na wewe ni jirani.
Pendo, kwanza nikushukuru kwa kuthamini ujirani wetu, na chengine naomba unisamee mimi kuhusu kuongea na Mansuri.
Mimi kila siku huwa naongea naye lakini hanisikii, hataki kunielewa kabisa. Yaani hapa mwenyewe nimechoka, nahisi yani nachanganyikiwa kabisa. Kila siku nikiamka asubuhi ni makesi yake. Nikiamka tu nakaa nasikilizia, haya leo litakuja nini? Yaani leo kutakuja kitu gani kutoka kuhusiana na Mansuri? Yaani nachanganyikiwa. Yaani unakuomba usiende polisi. Mimi nitakaa na ndugu yangu nimuelekeze na nimuulize hivyo vitu anavyo au amepeleka wapi. Nitakupatia Pendo, naomba tu unisamee na uwe mvumilivu.
Masha, nakwambia utampoteza mdogo wako. Utampoteza mdogo wako. Na ninavyokuambia hapa, isipopatikana vitu vyangu masaa 24, vitu vyangu visipopatikana, naenda polisi. Wewe si umeshazoea kumlealea mdogo wako? Sasa mtajua. Masaa 24 nakwambia.
Kona mtoto wa Ibilisi, mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani inavunjika. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona damu inamwagika. Mtoto wa Ibilisi, selenge zake kila kona, mtoto wa Ibilisi.
Ulele haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina haja ya kuzituma kwangu
Tembo.
Ukimwambia ye hawazi, mlege mkubwa nyingi sigara, anavuta bangi toka Salasala Dimbagala.
Oh, sister hivi hapo. Nilikuwa nina mali yangu hii nilikuwa nataka uniweke ndani hapo. Si unajua serikali za mitaa imetangaza huko kuna msako, kuna msako. So mimi najua hapa lazima watimbe hapa. Watakuja kuleta zeshen. Sasa niking'oka kisa vitu kama hivi hapa hivi utakuwa ujinga.
Kwa kumbe unajua unaofanya ni ujinga, si ndio? Unajua ila unafanya makusudi. Wewe unaona watu wakija sijui wa mapolisi sijui wakija nani kwenye geto lako itakuwa ni shida. Mimi ndio unataka unipe hizo shida. Hizi unazonipa unaona hazitoshi. Kila siku watu wanakuja hapa wanakulalamikia wewe tu. Nataka nikuambie kuna midomo mingine ni laana. Utakuja kufa mdomo wazi wewe. Utakufa vibaya wewe.
Sister, hiyo midomo ni kwa watu hiyo. Huo ustar unanikaribia huo. Suni tu mdogo wako nakuja kuwa star. Siimbi sifanyi nini hii kazi yangu nakuja kuwa star. Siimbi, yani sifanyi chochote kama wasanii hao, lakini mimi nakuja kuwa star kwa sababu ya kukaa katika midomo ya watu. Tulia. Wewe kula matunda tu. Usiogope. Mtoto wa Ibilisi. Yaani mimi sipendi kuona kuniita jina la Mansuri. Mansuri mimi nishalikataa.
Likataa, lakini hilo ndo jina lako ambalo umezaliwa nalo. Na sasa hivi sio Mansuri wewe. Wewe ni mtoto wa Ibilisi kweli na una laana. Umelaniwa zaidi ya huyo Ibilisi. Mtu na akili zake anaweza kumwambia mtu achambie panga, wewe unaweza? Ulisikia wapi? Eh? Au unamwambia mtu ramba kwapa?
Sasa dada, hayo ya kwapa tena amerudia vipi tena? Wewe si umenisema siku hiyo tumekaa tumeongea vizuri, umenisema na ndugu yangu nikamuomba msamaha. Na ukaniambia nikanyoe, nimenyoa sasa hivi kweupe. Eh? Afu sasa hivi tena unatela matela masuala ya kwapa kwapa. Huyo akuchambia panga, wewe ukajipendekeza tu mwenyewe kaingia kwenye 18.
Nimechoshwa na mambo yako mimi Mansuri. Mpaka siku uje kukuta nimekufa. Ndio roho yako itakutulia na hisi, si ndio?
Sister, sasa
Ulikuwa ni mtoto mzuri. Ulikuwa una swali, eh? Yaani sijui limekuingia pepo gani. Tena hilo pepo sijui ndo limekuvamia ukalipa na jina kabisa, jinsi gani unalisujudia. Nataka nikuambie watu washakuchoka. Ipo siku nitakukuta umekufa Mansuri.
oh sister, hayo mambo mimi siyataki hayo ujue. Kwani mimi na wewe tuna tofauti gani? Mimi na wewe tuna tofauti gani? Mimi naiba vitu vya watu, wewe unaiba waume za watu. Sasa hapo kuna utofauti hapo. Wewe sisi wote siwezi sisi. Wote sisi moto utatuhusu. Tena moto haswa. Sister vipi unaongea ongea unaboboja boboja? Yaani mimi nimekuona kwa kuchora tunakuangalia. Mimi na yako hivi.
Mansuri, unanikosea heshima.
Na kukosea heshima vipi? Hiyo kesi nakupa na hiyo kesi chukua. Wewe unachukuliaje? Unachukulia baridi tu kwamba yule unajua kabisa hapa shoga yangu, alafu huyu hapa mume wake na unajua kabisa. Alafu unapita naye. Mbaya hiyo sister wewe. Mbaya hiyo. Tena wewe kubali ukatae. Sisi hapa wote ni wa motoni. Tena tafadhali hata moto wangu mimi kidogo ile na ibaiba vitu vya watu. Ulishakunikataza kwamba usiibe msikitini, nimeacha sasa hivi.
Siibi msikitini, siibi katika nyumba za ibada, na waibia maboya watu kaka vibaya vibaya unapita naye. Wewe sasa mtu kaolewa ana mume wake. Mtu kaolewa ana mke wake, afu umepita naye. Ile ni ndoa kaibariki Mwenyezi Mungu. Wewe umepita naye. Wewe tena wewe utakuwa moto mkali wewe. Wewe kuni kabisa zile kwenye Nile, sijui Nile. Alafu unaniambia mimi nini? Unaniambia mimi mtoto wa ibilisi na sebenza kuna watu. Namba zangu zote 45 yangu, 32 yangu, 26 yangu, zote namba zangu.
Kwa hiyo umepata kuongea cha kuongea kwa sababu umejua maovu yangu. Ila
Tena bado sijaongea. Kama vipi naanza kuongea sasa? Sister yangu, sister yangu.
hebu basi Mansuri, kwani umekunywa chai?
Nini?
Nenda ndani, nimekuwekea chai.
Ah, niweke panga langu ndani hilo.
Haya.
Chai iko wapi?
Ndani kwako.
Yaani unataka kumtia jazba tu hapa.
Ulele haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi.
Jambo limefika kwa Mansuri. Yaani hapa ndo nimefika mwisho. Sitakuwa na njia yoyote ya kumkanya tena, maana nikimkanya atakuwa ananirudishia yale yale. Nifanyeje mimi Mungu wangu?
Umetoka jela?
Nimetoka mimi.
Siamini. Ilikuwaje?
Msamaha rahisi tu baby.
Sasa mbona hujaingia ndani, umeishia kukaa hapa nje?
Hamna, nimeamua kupunga upepo kwanza. Oya, vipi hapa?
Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isikosa.